Mpango makamu wa rais, Mheshimiwa makamu wa rais alienda kumwakilisha rais kule Paris. Na akaenda kutangazia dunia ahadi za nchi katika kutekeleza lile jambo. Moja, ili dunia ione nini tunafanya na ije jifunze kutoka kwetu, lakini sisi pia humu ndani tufanye hayo mambo ili kuleta usawa wa kijinsia. Na utekelezaji huo lazima ufanyike vizuri ili wengine waje wajifunze. Utekelezaji huo umeshaanza, na njia mojawapo ni kuimarisha haya majukwaa ya kiuchumi ya wanawake. Dhima nzima ya hilo lengo la pili hilo, economic justice rights, haki za kiuchumi kwa ajili ya wanawake, ni kuwajengea uwezo kama nyenzo, kuwajengea uwezo wanawake kama nyenzo ya kupambana na ukatili wa kijinsia, ya kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tunaye champion, tunaye kinara. Na nyie najua mama zangu hapa mtamuunga mkono ili tuweze kulitekeleza vizuri hili. Tayari tunazungumzia usawa wa kijinsia. Kuna mama zetu hapa ambao wamefanya kazi kubwa tangu uhuru, na hawa dada zangu ambao ndio
Anakuja sasa.
wanakuja, wameshafika, ndio wanaendeleza jukwaa. Kwa hiyo tayari tunazungumzia hapo usawa kijinsia, au sio kijinsia, usawa wa kizazi kwa ajili ya kuleta usawa kijinsia, lakini lazima tuliendeleze katika jamii yetu kwa ujumla wake. Usawa wa kijinsia uwepo, lakini pia kwa kuangalia historia yetu tulikotoka, lakini pia na mambo yaliyopo sasa hivi, changamoto zilizopo, mambo ambayo dada yangu pale anayafikiria pengine ni tofauti sana na mama yangu. Baadhi ya mambo, kitu gani kizuri, kitu gani kina hivi, approach jinsi ya kudili na mambo, lakini tukizungumza.
Mwaka ilipobadilishwa kuwa Pan African Women Organization. Lakini madhumuni makubwa yalikuwa ni hayo. Kwanza, kuwaenzi hata wanawake kwa mchango wao mkubwa ambao wameutoa wakati wa kupigania uhuru wa nchi zetu za Afrika. Na vile vile kuwaundia kitu baada ya kupata uhuru wa nchi zetu za Afrika, waungane wanawake kwa sababu matatizo yao yanafanana, yako namna moja, wawe na chombo chao cha kuweza kuwakutanisha, wawe wanazungumza matatizo yao na namna ya kuyatatua na namna gani, na kuona namna gani serikali za zile nchi zinaweza kusaidia kuweza kutatua yale matatizo ya wanawake. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kuwaenzi vile vile wakina mama kwa mchango wao ule waliotoa, kwa sababu wote tunaelewa wanawake walitoa mchango mkubwa sana. Ndio maana nasema kwa muda kama huu tunazungumza swala jingine, likija swala jingine linakuwa gumu, lakini ziko details nyingi sana, kwa sababu wakati wa kupigania uhuru, mkiniuliza mchango wa wanawake ulikuwa nini, ni kwamba karibu kila mtu anafahamu mchango wa mwanamke wakati wa kupigania uhuru.
Tunaweza tukasema kwamba hapo katikati kidogo palikuwa pamefifia, kwa sababu unawaona kwamba waanzilishi wamekuwa ni watu wa umri mkubwa, na kwa hiyo lengo kuu la sasa hivi ilikuwa ni kukifufua upya na kukipa nguvu na kuweza kuchukua yale ambayo wao walikuwa wameyafanya na kuyaboresha zaidi, lakini pia kuchukua ule uongozi na kuupeleka kwa vijana zaidi. Na ndio maana unaona kwenye secretariat kuna vijana pia wanashughulika na swala hili la asasi hii. Na asasi hii kwa sasa hivi tunaweza tukasema ina hadhi maalumu ya Umoja wa Afrika, yani African Union, yani ni specialized agency wa African. Tunashughulikia masuala ya jinsia kwa maana ya haki za wanawake na watoto na hasa wa kike. Lakini pia sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni kama walezi wa sisi pia, kwa sababu ni sehemu ya wale wadau ambao wao wanawaangalia. Kwa hiyo tulikuwa tuna kikao na katibu mkuu mwaka jana kama mtendaji mkuu wa wizara. Tunapokutana naye tunajadili mambo ambayo tulikuwa tunayo wakati huo, labda tulikuwa tunaona kama ni changamoto au mapendekezo yetu. Na sasa hivi sasa tulipokaa leo tunajaribu kuyapitia upya yale ambayo tulikubaliana nayo, tuone tumefikia wapi, pale ambapo tumekwama tutengeneze way forward. Kwa hiyo ni kikao ambacho ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa yale ambayo tulikubaliana nayo na pia kutoa taarifa ya utekelezaji wa sisi kama asasi.